Niliulize namna hii, pesa ziloingia kwa ndia ambayo si ya halali, si ndio? Nafikiri hapo swala litakuwa uzuri. Pesa umeipata kwa ndia ambayo si ya halali kiuislamu, ha? Sio kiserikali. Maana saa ingine mtu anaweza kwambia, mimi nakumbuka nilipokuwa kijana nilikiambiwa babu yako fanya kazi za magendo, kawa simpendi. So unajua magendo si halali. Kumbe miskini hueta sukari kutoka Zanzibar kueta hapa, ndo magendo. Sasa saa ingine inaweza kuwa kitu kiserikali ni makosa, lakini kisharia si makosa, kwa sababu Henry kuiba yeye alikenda, lakini ni marufuku kueta sukari kutoka nchi kuingiza nchi. Sasa ile tabiri lazima iwe wazi tuweze kufahamiana. Mtu yafanya biashara haifai katika Uislamu. Iwazanya CD za nyimbo nyimbo hizi ambazo maneno ya sofa, huzanya CD za sinema, huwapa watu cable kuangalia mambo ya sofa. Mwingine tu kwambia na sadaka hiyo, umetoa sadaka kwa majirani. Tupo. Kwa hiyo biashara yake yeye ni biashara ya vitu ambavyo haya huzanya, pengine huzanya unga haswa, zanya unga, zanya unga, zanya unga. Ikifika mwaka Ramadhani ya mwaka yana ameanza kuzanya unga. Neema kuanza kwa biashara kuzanya unga Ramadhani, si unga wa dola wala tima wala sijui chama gani chapa, unga hizi za kulewesha hizi ama drugs. Imefika senti sasa, akifika mwaka hunu Ramadhani hii imekuwa milioni 2. Je, lazima atole zaka? Pesa za haramu lazima atole zaka, lazima atole zaka, lazima atole zaka. Si zako? Khalas, lazima atole zaka. Sasa zaka kutahirisha zenyewe senti za haramu, utakwenda kupambana naye kisha wewe alikwambia kwa nini? Kwa sababu wajua kitu kimoja, maskini yeye ayua wewe wapata, maskini ayua wewe ni nani? Mtajiri. Wewe angalia kitu kimoja. Wewe umekopesha kwangu milioni 2, yako ile milioni 2, ukafungua duka, lazima wewe utoe zaka. Sababu mimi kukopesha baina yangu mimi na nani? Maskini ayua kama wewe umekopesha mali si yangu jamanini, mimi nimekopesha. Wewe kile upatacho lazima utolee zaka. Na ule mwenye milioni 2, na ule mwenye milioni 2 ayulika, lazima naye atolee katika ile milioni 2. Sema yule mwenye milioni 2 sharia imemsikitikia, imemwambia ikiwa zile pesa wakati wowote ukiwa wazitaka mwenyewe atakupa, ikifika mwisho wa mwaka toa. Ikiwa la hutozipata mpaka kwa tabu, ni nyankurete, nipa nitakupa, nipa, subiri mpaka atakapokupa utatolea. Tupo? Tupo. Kwa hiyo ile biashara ifanyayo, si tuangalie ile biashara, si tuangalie una pato huna, una pato huna. Haya, nikupe mfano mwingine mbaya zaidi. Mwanamke prostitute, pato lake la halali? Mwanamke malaya, pato lake la halali? Lakini mwisho wa mwaka akiwa metundanya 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 metundanya, ni hayo yeo hesabu nzare, lakini haram. Meta kutubia zile senti lazima tolee zaka. Zaka lazima. Si maskini yeye uangalia ziko hakuna, au sio? Maskini uangalia ziko au hakuna. Hakuangalii wewe ufanya biashara gani, fanya utakayo wewe na Mungu wako, mimi nipe changu. Umefahamu? Haya,